Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mashirika binafsi kwa kushirikiana na serikali yameombwa kuongeza nguvu katika kutoa elimu ya kulima majani maalum ya malisho kwa wafugaji, lengo likiwa ni kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji pamoja na kukabiliana na ukame. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kijiji cha Msomera Martin Ole Paraketi kijijini hapo wakati wa ukaguzi wa mashamba darasa ya malisho na kusema kuwa wameona faida ya shamba darasa hilo, hivyo elimu zaidi inahitajika.
Tunaomba tu serikali aendelee kutuunga mkono kwa sababu eneo hili lina mifugo mengi sana. Kwa hiyo inahitaji sasa kuwa na mashamba mengine makubwa, hata ikiwezekana kuboresha maeneo yote ya malisho kwa ajili ya majani huo. Maana huu majani mashamba darasa tu, lakini haiwezi kutosheleza mifugo kwa ujumla. Lakini wakiamua pia tukipata hata wadau, tukipata hata mashirika wakati mwingine wakituwezesha, kwa kweli hii hali ya mashamba darasa mimi nimefurahia sana na wananchi wamefurahia.
Mmoja wa wasimamizi wa mashamba darasa hayo Peter Kaika ameeleza kuwa wamegundua majani hayo yakiwa mengi yana faida kubwa kwa wafugaji hasa wakati wa kiangazi.
Lengo letu ni kwa ajili ya kufanya mifugo yapate majani ya kutosha. Aina ya majani tunayopanda ni majani kwa jina la kisayansi inaitwa Glorious Guyana, ambayo sasa tunapanda kwa ajili ya matumizi ya mifugo. Bado tunaona kuna uhitaji mkubwa sana wa kuongeza, kwa maana tumejaribu, tumeona ni nzuri. Kwa hiyo serikali yetu ituunge mkono kuendeleza zoezi hili la kuweka majani katika eneo hili la malisho. Kuna umuhimu wa kuwa na majani kama haya ambayo yanapandwa na mifugo yanafaidika kwa kupata majani ya kutosha. Kwa hiyo hiki Ngorongoro ilikuwa hakifanyiki.
Mchungaji Jackson Kipuyo ambaye ni mfugaji amekiri eneo la Msomera ardhi yake kuwa ni rafiki kwa wafugaji na hakuna changamoto kubwa ya kuathiri mifugo.
Nimekuja hapa Msomera, kabla sijaandikisha nilikuja kuhakiki, maana kulikuwa na uvumi ya mambo yanayotisha. Nilikuja kuhakiki nikajua ni eneo salama. Tulikuja na mifugo kutoka Ngorongoro. Miezi kama hii Ngorongoro ng'ombe wanakaribia kunyanyuliwa, lakini kwa hapa Msomera bado watu wanakunywa maziwa. Ni eneo lenye kuwa na udongo na rutuba yenye afya pamoja na majani na zote zinazofaa afya ya mifugo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando amesema serikali ipo kwenye mkakati wa kuhakikisha wananchi wa Handeni ambao ni wafugaji wananufaika na elimu hiyo ya kupanda majani ya malisho.
Mpango wetu kwanza ni kuhakikisha kwanza wananchi wenyewe wanamiliki zoezi zima la kilimo cha malisho. Yaani sio kwamba wanafanyiwa au baada ya kuwa shamba darasa tunawaacha, hapana. Wenyewe kutumia maeneo yao wanaweza wakawa wanafanya kilimo cha malisho, na hii itawasaidia sana kuboresha mifugo yao. Kwa hilo tutaliendeleza na serikali kupitia wizara za mifugo na wizara ya kilimo. Na nimeshazungumza na mawaziri wote wawili kwa nyakati tofauti kuwajulisha hilo kwamba lazima tuunganishe nguvu basi na eneo la Msomera hasa kwenye malisho, na kwenyewe kule tupeleke fedha waweze kulima malisho kwa wingi zaidi.
Mpaka sasa katika kijiji cha Msomera kuna ekari 40 za majani hayo ya malisho katika mashamba manne, huku idadi ya mifugo kutoka mamlaka ya hifadhi Ngorongoro iliyohamia hapo ikiwa ni 15,310. Kutoka hapa kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.